Umeinuliwa juu, Yesu.
Hosana.
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, Yesu.
Hey. Hosana tena.
Sio mbwembwe za vyeo, sio mbwembwe za kipawa. Unajua na mimi nahubiri, unajua na mimi ni kiongozi. No, nazungumza habari za ufalme wa mbinguni, habari za washindi, habari za watu ambao wanatembea na Mungu duniani. Ndio habari ninazozisema, sio habari za kusali kanisa fulani. Nasema habari za kukaa na Mungu aliye hai, ili mahali ulipo watu wanasema huyu ana Mungu.
Umeinuliwa juu, Yesu.
Hosana.
Kwa sababu tunajifunza namna ya kushughulikia mifumo mibaya na kuijenga mifumo mipya ya maisha yako ili uishi sawasawa na kusudi la Mungu. Na jana nilikugusia juu ya mifumo mibaya, mojawapo mfumo ya ulimwengu, mifumo ya giza, nikagusa huko, lakini naendelea mbele kidogo. Jambo la kwanza unaposhughulikia mifumo mibaya, jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya unaposhughulikia mifumo mibaya, jambo la kwanza kabisa unahitaji kitu kinaitwa ufahamu, hekima na maarifa. Hilo ndio jambo la kwanza. Ufahamu maana yake, huo ufahamu unaohitaji ni ufahamu wa kujua kwamba mfumo nilio nao ni mbaya au ni mzuri, na kujua chanzo cha hiyo mifumo. Sio kujua tu, unaweza ukajua mfumo ni mbaya, lakini chanzo chake cha huo mfumo ni nini? Mfumo wa maisha unaoishi mbaya, kwa mfano, mfumo mbaya wa maisha yako kiroho, kiuchumi, kifamilia, chanzo chake ni nini? Hasa lazima uwe na ufahamu. Haleluya. Ukisha kuwa na ufahamu, alafu maarifa yatakusaidia namna ya kutoka kwenye huo mfumo. Lakini hekima inakupa mwongozo wa nini cha kutenda wakati gani. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni ufahamu. Hekima itakupa kitu cha kutenda, kwa sababu sio mifumo yote unaweza ukakemea tu eti nakemea kwa jina la Yesu. Huu mfumo mbaya unatoka kwenye ufalme wa giza, toka kwa jina la Yesu. Hautatoka, kwa sababu mifumo mingine inahitaji toba, yani wewe urudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndipo itakwisha. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa kujua chanzo cha huo mfumo ni nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutagusa kidogo katika ufahamu, nataka nikugusie kidogo juu ya mifumo ya maisha. Iwe ni mfumo mzuri au mbaya, una chanzo. Sasa kwenye eneo la ufahamu nataka niguse chanzo cha mifumo mibaya na mzuri. Chanzo kimojawapo cha mifumo ya maisha. Kumbuka tunaongea juu ya ufahamu na hekima na maarifa. Chanzo kimojawapo cha mifumo ya maisha ni misingi. Tunapozungumza chanzo, tunazungumza misingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi inayobeba mfumo wa maisha. Yaani mfumo wote unaouona wa maisha, uwe wa kiroho, wa kumpendeza Mungu, au uwe mfumo wa uasi mbaya, una misingi inayobeba mfumo. Ukiikuta familia fulani wanaishi kwa furaha mpaka ukaitamani, ujue ina misingi iliyobeba huo mfumo. Kwa tuko kwenye pointi ya kwanza. Kwenye pointi ya kwanza huko tutaangalia misingi. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mifumo ya maisha haikai hewani. Haikai hewani.
Mfumo wote wa maisha haukai hewani, una misingi yake, una misingi yake. Hakuna mfumo unakaa hewani. Na ndio maana ukitaka kujenga mfumo mzuri, haujengi kwa kusema ninapokea mfumo mzuri. Lazima ujenge msingi. Ndio maana ukisoma Biblia yako kwenye Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 unasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake misingi ndiyo inayobeba mfumo wa maisha. Misingi. Kwa hiyo hata kama ni mifumo mibaya, ukitaka kuiharibu, huharibu mfumo mbaya kwa kusema kuanzia leo naachana na mfumo mbaya. Kwa mfano, ukuta mna mfumo fulani kwenye familia nzima, ni kama ni mfumo wa kilaana laana hivi. Je, kuona kuna familia unakuwa kwenye mfumo wa maisha ni kama wanaishi chini ya kongwa la laana, wakati Yesu alikufa msalabani, lakini wao mfumo wa maisha wanaoishi ni kama laana laana. Ukitazama mabinti wote waliozaliwa kwenye hiyo familia, hakuna mtu anaolewa. Akiolewa mtu anaachana na ndoa kesho kutwa. Wote wanazaazaa tu nyumbani, wanazaazaa kama mbuzi hivi, yani wanazaazaa tu kama nguruwe. Watoto watatu, wanne, watano wamezaazaa tu wako pale. Alafu wanajisikia raha tu, wala hawapati shida. Au wengine unakuta kibinti kizuri kabisa, lakini kiko na mahusiano na wanaume wa watu, wanaume wa watu. Unashangaa dada yake wanaume wa watu, mdogo mtu wanaume wa watu, wanaume wa watu, wala hakuna shida, na yuko kanisani. Akitengwa anarudi, anaenda kuzaa tena, anatengwa anarudi. Ni maisha ya kawaida na anafurahi. Yaani ni mfumo fulani, ni kama laana laana hivi. Sasa usifikiri huyu atabadilika tu kwa kusema acha. Unaweza ukapiga mpaka ukaweka jela, habadiliki. Lazima utafute chanzo cha hayo maisha ni kipi, alafu shughulikia chanzo. Utashangaa familia nzima inabadilika. Haleluya. Usiposhughulikia chanzo, na uto tutoto tulitozaliwa zaliwa wenyewe tutakuwa tu maprofesa, kwa sababu mama yao alikuwa wa sekondari. Sasa wenyewe tukikua tutakuwa tu profesa. Yaani tunazaa kuzimu na duniani, tunazaa kwa mashetani, tunazaa kwa wanadamu. Mifumo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa Biblia inazungumza juu ya mwenye haki. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake mfumo wa maisha mzuri una misingi yake, lakini pia mifumo mibaya unaposhughulikia ujue ina misingi yake. Kwa lazima ujue namna ya kushughulikia hiyo misingi, namna ya kushughulikia hiyo misingi ili uweze kuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 22, au tuanzie mstari wa 18, 18 mpaka 22. Anasema hivi, anasema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Unaona Paulo anavyoambia kanisa la Efeso. Anasema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Sisi sote. Mtu anapookoka, awe Myahudi au awe mtu wa eneo lingine nje ya Wayahudi wa Israeli, wote tunapata nafasi ya kumkaribia Mungu kwa Roho mmoja. Na huyu Roho anayezungumzwa ni Roho Mtakatifu. Tunapata nafasi. Haupati nafasi ya kumkaribia Mungu kwa sababu ya kanisa lako. Unapata nafasi ya kumkaribia Mungu kwa sababu ya mahusiano yanayojengwa kwa njia ya wokovu kupitia mmoja tu aitwaye Yesu Kristo. Unapata nafasi ya kumkaribia Mungu kwa Roho moja. Na anasema hivi, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Ninyi si wageni wala wapitaji, bali wenyeji pamoja na watakatifu. Ndio maana mtu anapookoka na akajengewa msingi wa maisha ya Mungu ndani yake, kwa sababu unapookoka, Biblia inasema unapokea uzima wa milele. Uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Anapokuwa amefanyika kuwa kiumbe kipya, anapokea uzima wa milele. Sasa unapopokea uzima wa milele na kuwa mwana wa Mungu ndani yako, sikiliza, unapofanyika kuwa kiumbe kipya, unaingizwa kuwa mwenyeji pamoja na watakatifu wengine ambao inawezekana hawapo hapa, wako Marekani, wapo Australia, wapo Japani, wapo huko na wengine wengi watakatifu. Sio watu wa dhehebu lako, watakatifu. Unanisikia vizuri? Sio watu wa kanisa lako, watakatifu. Unakuwa mwenyeji wa nyumbani mwake Mungu. Sio nyumba hizi tulizojenga hizi za ibada. Tumefanya vizuri kujenga hizi, lakini anazungumza nyumba ya roho, maskani ya roho isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu. Liko kanisa la Mungu ambalo Mungu analitambua. Ndani ya nje ya madhehebu yetu haya liko kanisa la Mungu. Ndio maana mtu anaweza akawa mahali popote akiokoka akamjua Mungu, anakuwa ndani ya kanisa la Mungu ambalo Yesu akija atalinyakua siku ya mwisho. Kwa haji kukunyakua kwa kusema mimi MKKT, mimi MTAG, mimi sijui mnani, mimi Free Pentecost. Ala, haji kukunyakua kwa majina ya kanisa lako. Majina yetu hana shida, nazungumza maisha yako. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema unakuwa mwenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Alafu anasema mmejengwa juu ya misingi, nitakuone hapo. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Maisha yenu hayako hewani hewani. Unapookoka maisha yako hayawi hewani hewani. Umejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mitume anaozungumza ni wale aliokuwa amewaachia kanisa la kwanza juu ya misingi yao. Haleluya. Haya mafundisho ya kina Paulo, ya kina Petro, ya kina Yakobo, ya kina Yohana, tunapoyashika sasa na kuyaishi, maana yake tumejengwa juu ya msingi wao, mitume na manabii.
Alafu na Yesu Kristo lazima awe jiwe kuu la pembeni. Ukijengwa juu ya misingi ya hao ndugu, alafu Yesu Kristo hayupo, huo msingi unaanguka wote. Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye anayeushikilia na huo msingi wa mitume na manabii. Yeye ndiye aliyewachagua, yeye ndiye aliyewaweka. Kwa hiyo unaposema mimi ninamfahamu Paulo, ninamfahamu Petro, ninamfahamu Yohana, na unamwelezea Paulo alizaliwa mwaka fulani, akahubiri mwaka fulani, akafanya hivi na hivi na hivi, alafu Yesu hayupo, haumjui Bwana, huo msingi hauna maana kwenye maisha yako, kwa sababu unabomoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo maisha yetu hayako hewani. Unapotaka kujenga maisha, unapotaka kuwa na mfumo wa maisha ya kumpendeza Mungu, lazima ujue msingi wa hayo maisha. Usitafute maisha, tafuta msingi. Ukijengewa msingi wa hayo maisha, ndipo mfumo unakuja. Kwa sababu bila msingi mfumo hauna mahali pa kukaa. Lazima iwepo misingi. Lazima iwepo misingi. Na ndio maana cha kwanza mtu hawezi kusema nataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu wakati hataki kuokoka. Na kuambia ukweli, awe pasta, awe mhubiri, awe kiongozi kanisa lolote lile, hataki kuokoka, atamtumikia shetani. Yaani anamtumikia shetani ndani ya kanisa. Mnanishangaa. Nasema hivi, atamtumikia shetani ndani ya nani? Ndani ya kanisa. Atamtumikia shetani. Maisha yako. Mwombaji anayekabwa. Mi mwombaji anayepigwa vichomi. Unatishiwa mpaka na waganga wa kienyeji walala hoi. Mi mwombaji, hadi wachawi waloga maiki wanaweza kukuloga. Unajua kuna wachawi waloga maiki. Na ndio uchawi wake wa kiprofessional, anakuja kuloga maiki kanisani ili watu wasisikie mahubiri. Anaenda kusaga unga naye analoga na mashine. Na yeye yuko kwenye foleni. Analoga mashine lakini yuko kwenye foleni. Ona vichwa vya wachawi. Akili zao zilishasafiri kuzimu. Yuko kwenye foleni anasubiria foleni, nimekuja kusaga. Anaitazama mashine, anailoga mashine. Sasa mbona wewe mwenyewe hujasaga, unalogaje mashine hujasaga? Uchawi ni mbaya. Sijui unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ambaye anaweza akaloga mashine mwenyewe yuko kwenye foleni, atayahurumia maisha yako. Atasema huyu ni mwanangu nisimuharibu. Ataharibu. Sehemu moja nilikuwa nafundisha semina, nikaa nimekutana na mwanamke mmoja wa kanisa moja hivi, sehemu moja. Tena na kaka yake alikuwa pia ni pastor kwenye kanisa moja hivi la kiroho. Mtumishi wa Mungu mzuri sana. Lakini yule mama alikuwa anapata shida. Ameolewa na mwanaume wa kwanza. Mwanaume wake alikuwa amekufa. Ameolewa na mwanaume wa kwanza. Lakini mama yake ambaye anaaminika kanisani, mpole, mnyenyekevu, haleluya. Lakini witch, mchawi wa viwango, mpaka mapepo yanamjua. Akiagiza jini ukilitoa linasema mtumishi usirudishe kwa yule mama ataniadhibu. Yaani fikiria jini linamuogopa yule mwanamke. Unafikiria ana stage gani kwenye ulimwengu wa giza? Alichofanya, ameona mtoto wake ameoa. Wanafurahi na mke wake, asema ase, kwa nini wanafurahi hivi? Akaenda kichawi, akaiba nguo ya ndani ya yule mwanamke, akaenda kuchukua mbuzi, akaenda kutoa kafara kwenye madhabahu zake, akafunga kizazi cha yule mwanamke, hakuna kuzaa. Mkwe wake, muona akili za mchawi, yani hataki tena mjukuu. Chinga kabisa. Sasa watu wa namna hiyo watayahurumia maisha yako? Na kuuliza, watayahurumia?
Alafu unataka tu Ukristo wa kusalisali, Yesu ni Bwana, haleluya, Yesu ni Bwana, ndio unautaka. Ukristo sio Yesu, Ukristo ni ubabe. Ukiokoka maana yake lazima utiishe falme kwenye ulimwengu wa roho. Ukikaa mahali wanasema kuna mtu ana Mungu hapa. Ndio maana ya Ukristo. Ukristo sio jina. Kabisa, haya, mimi ni Mkristo. No, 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 no. Ukikaa mahali wanasema kuna mtu ana Mungu hapa, kuna mwanamke ana Mungu, kuna binti ana Mungu hapa. Wanapotafuta kufanya chochote, wanaanza kutangaza mtaani, yule ni mchawi kuliko sisi. Ujue wamepikuja, wamepigwa kwa njia moja, kwa njia saba wametawanyika. Sasa huwezi fikia hapo, lazima uwe na msingi unaobeba maisha yako namna hiyo. Sio mbwembwe za vyeo, sio mbwembwe za kipawa. Unajua na mimi nahubiri, unajua na mimi ni kiongozi. No, nazungumza habari za ufalme wa mbinguni, habari za washindi, habari za watu ambao wanatembea na Mungu duniani. Ndio habari ninazozisema, sio habari za kusali kanisa fulani. Nasema habari za kukaa na Mungu aliye hai, ili mahali ulipo watu wanasema huyu ana Mungu. Haleluya. Unatembea hata watu hawakupishi njia bwana, wamebeba vibwanga vyao, unapita wanasema mwepesi tu huyu, mwepesi tu. Wanatakiwa ukikutana nao wanakupisha sentimita kadhaa. Unakutana na mtu anakaa mbali, alafu anafyonza tu. Wewe unajiona peke yako una lundo la malaika unatembea nao njiani. Wale wanaompenda Yesu, pigie Yesu makofi ya shangwe kama unampenda. I say, hawachelewaga kuokoka tu. Mimi nakwambia hata kama wangesema mbinguni hakuna kwenda, lakini kuna raha yake jamani. Unaishi kwa kujiamini, unatembea una shaka. Watu wakikutisha, wakikuletea wachawi, wakijipanga, unawaambia mnatafuta kipigo ninyi. Njia moja mtakuja, lakini kuondoka kwenu njia saba zitatokea. Kama mlikuwa 100, sijui kama mtarudi njia gani, watu 100. Mtaondoka, kila mtu njia atakayorudia ataenda kusimulia huko kuzimu kwamba njia niliyoenda sio yenyewe. Lazima uwe na msingi. Hizi ndio habari za Ukristo. Haleluya. Wangapi wananielewa? Hizi ndio habari za Ukristo. Ukristo anakuwa muoga muoga. Walete watoto wako, tutakufanyia usipoleta. Kwanza hujaja kuona kaburi la babu yako wewe. Hujaja kuona. Mtumishi, yani ukoo mzima umeniinukia, cheki Mkristo huyo. Mtumishi. Mkristo. Mkristo uko hivi. Kristo anasimama hivi. Yani anaongea alafu anasikiliza. Akijibu jibu moja, wanaenda kukaa chini wanajadiliana. Yesu alikuwa akitoa jibu moja, wanarudi kwenda kujadiliana. Tuingiaje tena? Huo ndio Ukristo. Hayo ndio maisha unasikiaga, maisha ya wokovu. Sio wokovu unaambiwa tu unajua shangazi wa ukoo amesema hivi na nimeanza kuona ishara mbaya, yani wanangu wameumwa, tuishi. Akisema alafu akakwambia utaona usipowahi ndani ya wiki, na wewe unarudi unasema Mungu nataka wajue kwamba mimi sio kama wao, kwamba ufalme nilioko ndani yako ni ufalme usiotetemeshwa, kwamba maneno yao na uchawi wao na nguvu za giza na mapepo na mashetani na majini na waganga wao, acha wajipange, lakini wakija kwa njia moja, kwa njia saba, lazima watawanyike. Bwana, na ijulikane leo. Wakienda wakirudi, unasikia sasa tulikuwa tunashauri tu, mbona mmekuwa wapole? Wamejua radi zinazopigwa kwenye ulimwengu wa roho. Ay, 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 ay. Kama unampenda Yesu, hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Jina la Yesu libarikiwe. Mtu wa namna hii mwenye Msingi kama huu atakaa katikati ya giza, lakini atakuwa salama. Nasema mtu mwenye msingi kama huu anaweza kaa katikati ya giza nene, anaweza zungukwa na mawakala wa giza, anaweza zungukwa na madhabahu za kichawi, anaweza zungukwa na madhabahu za waganga, anaweza zungukwa na maadui chini, juu, kushoto, kulia, mbele na nyuma, lakini akasustain, kwa sababu kila mtu akijaribu kugusa atakuwa kama anagusa shoti ya umeme, atakuwa kama anagusa waya uliochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliye naye alishinda kuzimu, alishinda duniani, na sasa ni mshindi milele na milele. Huyo ndiye anakaa naye. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unapochelewa unasema mimi kuokoka mimi nini, unapoteza msingi wa namna hii, unapoteza. Waulize wadada ambao walipookoka walikutana na mambo mazito sana, wakafanyiwa kila kitu cha kila aina, wakakutana na mambo magumu, lakini wakagundua wamejengwa kwenye msingi usio wa kawaida. Wakakutana na mambo ya ajabu mno, lakini walikuwa wamejengwa kwenye msingi usio wa kawaida, usio wa kawaida. Waulize wadada wa namna hiyo, pamoja na kukataliwa kwenye familia zao, pamoja na kunyanyaswa, lakini waliposimama na Mungu aliye hai, wale waliokuwa wakiwanenea vibaya baadaye walirudi na kupiga magoti mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliye naye anaitwa mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Yeye akikaa na mtu ana transform, anabadilisha historia, anabadilisha future, anabadilisha hatima, anabadilisha maisha, anabadilisha aliyekuwa mnyonge anakuwa shujaa, aliyekuwa hawezi anasimama kama kamanda. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndiye Yesu aliyeshinda msalabani. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama watu wanakuambia kuwa Mkristo ni kupotea, nataka nikwambie kuwa Mkristo sio kupotea. Kama watu walikuwa wanakuambia Mungu hawezi fanya chochote, unajua saa nyingine kuna watu wanapitia mambo magumu, anakuambia maisha yangu yameharibika, ninaishi chini ya laana, kila kitu kimevurugwa, hali yangu ni mbaya, mimi ni wa kuumwaumwa, ninachofanya kisogei, kila kitu ni ovyo ovyo. Sikiliza bwana, saa nyingine unafuatilia familia, unasema hakuna hata familia iliyotoka, wote tupo tupo tu, wote tupo tupo tu, hakuna anayeweza kuishi maisha yenye furaha. Dada zangu wote hoi, kaka zangu hoi, mimi mwenyewe hoi. Nataka nikwambie, jenga msingi wa kukaa na Mungu. Mungu anabadilishaga watu waliokuwa wametupwa porini wanaenda kuishi tauni. Watu walioonekana si chochote wanakuwa wanang'aa kama nyota za angani. Watu walioonekana wamekaa gizani wanatokea wamekaa kwenye nuru iliyokuu. Huyu ndio Yesu anayesema habari zake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo iko misingi wa kukaa na Mungu. Lazima ujengwe juu ya mafundisho ya neno la Mungu ambayo Mungu aliwafunulia mitume na manabii. Alafu na Yesu Kristo lazima uhakikishe amekaa kwenye maisha yako. Anasema tunapofikia hapo tunakuwa na kuwa hekalu, nyumba ya Mungu katika roho. Sio katika mwili, katika roho. Huwezi kuwa hodari eti kwa sababu tu wewe ni mhubiri, wewe ni nani, wewe ni kiongozi wa kanisa. No, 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 no. Huwezi kumshinda shetani kwa cheo. Aliwahi kuwa na cheo kikubwa kuliko ulicho nacho wewe. Alikuwa na cheo mbinguni. Huwezi kumshinda shetani kwa vipawa. Alikuwa mwimbaji kuliko mnavyoimba. Akijitanua namna hii mwili wake unatoa vinanda. Akitoa sauti utukufu wa Mungu unapaa. Malaika wote walipiga saluti kwa sababu ya kipawa alichokuwa nacho shetani. Na hakunyang'anywa, alishuka nacho mpaka kuzimu. Huwezi kumshinda kwa kulingia kipawa.
Huwezi kumshinda kwamba mimi ni kiongozi. Aliwahi kuwa kiongozi akashawishi. Kati ya watu waliokuwa na ushawishi mbinguni, shetani alikuwa na mshawishi, alikuwa mshawishi kuliko malaika wengine wote. Alishawishi theluthi ya malaika, mamilioni na mamilioni ya malaika walikaa nyuma yake ili washindane na aliyemuumba. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kuwa imara kwa kitu kingine. Uimara wako unatokana na msingi ulio katika Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na unapojengwa juu ya huo msingi, maisha yako yanaanza kubadilika. Unaweza lala njaa leo, lakini hautalala njaa milele. Unaweza nyanyaswa leo, lakini hautanyanyaswa milele. Unaweza semewa mabaya leo, lakini hautasemewa milele. Watakuona leo, lakini kuna miaka ya furaha inakuja mbele, kwa kuwa hakuna mwenye haki Yesu aliwahi kumwacha. Kuna miaka ya ushindi, kuna miaka ambayo watu wakija kutafuta habari zako wanasema ni yule au ni mwingine. Huyu ndio Yesu ninayesema habari zake. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unakuwa mnyonge mnyonge? Kwa nini unakuwa na hali hiyo? Kwa nini unajichanganya changanya mpaka unayakosa haya maisha ninayoyaeleza? Kwa nini unakuwa katika hali hiyo? Kwa nini unakuwa mtu wa kawaida? Simama kwa miguu yako. Haleluya. Jesus. Naomba usimame na uliye huko nyuma, funika macho yenu mlio mbele. Nataka niwaongoze maombi haya, halafu My God. Weka mkono wako kifuani. Dhambi ni adui mkubwa sana wa kuharibu maisha yako. Uking'ang'ania kukaa, ng'ang'ania kukaa. Mungu amenileta, nitamaliza semina hapa, nitaondoka. Na tunaweza tusionane kwa miaka mingi. Nazungumza habari ya maisha yako na Mungu. Hata kama mwanadamu hayupo, mtumishi hayupo, lakini Mungu atakuwepo na wewe. Na ni maombi yangu jioni ya leo ninapoongoza watu maombi, kwamba Mungu abadilishe maisha yenu kabisa. Kuna watu wanaonewa mpaka na nguvu za giza. Usionewe tena, usionewe tena, usionewe tena. Yale mbinguni yasikae ndani tena. Sharti yang'olewe kabisa na hayatakaa ndani kwako. Basi tulioko nyuma tusimame. Mlioko nyuma mnaweza mkanyosha mikono juu, mlioko mbele weka mikono yenu kifuani. Na tunapoongoza sala ya upatanisho, sala ya toba kwa ajili ya watu hawa wapokee wokovu ndani yao, tunaungana na sisi tulioko nyuma. Unaweza ukasema tu, hata kama uko huko nyuma, unaweza ukasema tunaungana na hawa kuwasaidia. Na wewe sema kwa kumaanisha huko ndani. Amen, amen. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, habari za ushindi, habari za ushindi, habari za maisha ya wokovu. E Mungu uliye hai, niko mbele zako jioni ya leo, naomba unirehemu, naomba unisamehe maovu yangu yote niliyoyafanya kwa siri au kwa wazi. Nisamehe e Bwana, nisamehe e Bwana, na damu ya Yesu ipate kunitakasa na kuniosha nafsi yangu na roho yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uniokoe kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia tarehe ya leo, mimi ni wako. Ee Yesu, Uniokoe, unikomboe, uniweke huru kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unitenge mbali na giza, unitenge mbali na nguvu za giza, unitenge mbali na uovu na dhambi, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi ni wako. Ondoa hofu, hofu ndani yangu. Ondoa hofu, ondoa udhaifu, ondoa udhaifu wa dhambi na makosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila pando lililopandwa na shetani kwenye maisha yangu, jioni ya leo ninaling'oa kwa jina la Yesu. Mungu amekusamehe. Tunaenda kuomba maombi ya ushindi. Sio haki yao kuteseka, kwa sababu Yesu alikufa msalabani ili uwe huru, huru kweli kweli. Kwa sio haki yako kuishi kwenye laana na mateso na uchungu na vifungo vya giza. Sio haki yako. Sio haki yako kunyanyaswa na dhambi. Yesu alifia dhambi msalabani. Kwa hiyo ninapoongoza maombi haya, usimshangae mwenzako. Mwenzako akidondoka chini huko unakoomba nyuma, watakaomsaidia ni wahudumu. Endelea na habari ya kwako. Mwambie Mungu ajenge misingi ya kiroho ndani yako. Iwe imebomolewa au imezofishwa, Mungu aijenge. Wewe sio sehemu ya mapepo, wewe sio sehemu ya maroho ya mizimu ya ukoo wako. Wewe ni sehemu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Funika macho yako huko nyuma, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako ni ishara ya kusalenda. Mungu amekusamehe uliyeko mbele, wala hayakumbuki tena. Na kama shetani alitumia nafasi ya dhambi kunyanyasa maisha yako, hata yanyanyasa tena. Unawekewa maki ya Roho Mtakatifu, alama ya ukombozi kwenye nafsi yako, na nguvu za giza zinanisikia. Hauna sehemu juu yao. Maagano ulioingia pasipo kujua na mashetani yakafuatilia maisha yako, hayo maagano yanakuwa cancel kwa damu ya msalaba wa Yesu Kristo, na agano la Kristo linakuwa imara ndani yako. Sema, e Mungu Baba, hali yoyote ya maonezi kutoka katika nguvu za giza inayoharibu na kushambulia maisha yangu, jioni ya leo, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaing'oa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mashambulizi yoyote kwa njia ya ndoto kwenye ulimwengu wa roho, mashambulizi yoyote ya kichawi, ya kipepo, ya kishetani, jioni ya leo, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nataka ujiombee dakika chache. Jiombee huko uliyeko nyuma, unaweza ukashusha mikono yako ijifika. Mwambie Mungu ainue nafsi yako, ainue misingi ya ushindi. Wewe umeumbiwa kuwa mshindi. Omba kwa kumaanisha, hata kama uko huko nyuma, funika macho yako, omba kwa kumaanisha. Jiombee wewe na watoto wako. Baba, kwa jina la Yesu, ninawaweka maki hawa watoto wako kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu usionewe.
Nguvu za giza na mapepo na roho yoyote iliyopandwa kwenye maisha yako ninaing'oa kabisa kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, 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 kwa damu ya Yesu. Pando la adui ndani yako linang'oka kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako. Ninang'oa pando la uasi, pando la giza kwa jina la Yesu. Haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya achia sasa, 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 kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, usimwonee mwanamke huyu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando yoyote, mapando yoyote ninang'oa ndani yako, ninapasua haya. Funguka, uwe huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Uwe huru kuanzia sasa. Funguka ndani yako, funguka ndani yako kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka. Aya, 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 funguka ndani yako. Ninapasua, ninapasua, ninapasua kwa damu ya Yesu. Funguka binti, uwe huru kuanzia sasa. Ninaachilia damu ya Yesu ndani yako, damu ya Yesu ndani yako ikuweke huru tangu sasa, ikuweke huru tangu sasa, usimwache, ikuweke huru tangu sasa kwa damu ya Yesu. Ninakuweka alama ya ukombozi, ninapasua roho yoyote ndani yako kwa damu ya Yesu. Funguka mtoto, uwe huru tangu sasa. Damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikuweke huru kuanzia sasa. Moto, moto ndani yako, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Bwana akuweke alama mtoto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu akuweke huru mtoto kwa damu ya Yesu. Moto ndani yako, funguka sasa, uwe huru tangu sasa kwa damu ya Yesu. Unaweza kwenda kukaa, weka mkono wako kifuani mama, kwa damu ya Yesu. Moto, moto wa Yesu, moto ndani yako. Pasua, ninapasua hizo roho, pasua kwa damu ya Yesu aliye hai. Simama, simama, simama kwa miguu yako, simama mtu wa Mungu, nyanyua mikono yako tusema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, naomba unisaidie, unifanye kuanzia leo kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Inua ndani yangu msingi wa ushindi. E Bwana, niumbie maisha ya ushindi ndani yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Yesu, nisaidie kuwa mshindi kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Amen. Mshukuru Mungu basi, utakuwa umemaliza. Mshukuru Mungu.